ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani kumtakia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najihusia nafsi yangu halafu na wasieni ndugu zangu Waislamu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwani ndio wasia wa mwanzo waliokuja kabla yetu na ni wasia tuliopewa sisi vile vile, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi, nanyi vile vile tumewahusia juu ya jambo zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi ya yoyote yule ambaye kwamba atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake, bila shaka kumpatia mafanikio ambayo kwamba yasiyokuwa na mfano ya dunia. Haya maisha ya duniani mambo yake kuongea vizuri na kufaulu kukubwa ambao kwamba tunakutarajia ndugu zangu Waislamu ni kuepushwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz, yeyote atakayeepushwa na moto wa Jahannam na kuingizwa peponi bila shaka amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haya maisha ya dunia tunayoishi ndugu zangu Waislamu, wallahi ni starehe tu za udanganyifu. Tutaishi na tutaondoka, tutarudi kwa Mola wetu. Huko ndiko kwenye makazi ya kudumu. Tutengenezeni akhera yetu kwa kumtii Mola wetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie imani muttaqi. Mtakalojikumbusha mimi kwanza mwenyewe, alafu na kuwakumbusheni ndugu zangu Waislamu kwenye Ijumaa hii, ikiwa ndio inwani ya khutba yetu, ni wasia wa Mtume swalla sallam kwa Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal, ndugu zangu Waislamu, ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesilimu akiwa mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja wa masiku alipokuwa naye kwenye matembezi yake, alimpa wasia ambao kwamba ni mzito sana, na huo wasia, ndugu zangu Waislamu, ikawa ndio wasia kwetu sote umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote mimi huwaambia ndugu zangu Waislamu, linalosemwa kuambiwa masahaba katika mahimizo ama kuambiwa kwa masahaba kutokamana na katazo, tueleweni kwamba huu ni ujumbe kutoka kwa Mola wetu kupitia mtume wetu. Ile imekuwa ni sababu, lakini ndiyo dini inavyofikishwa vile. Kwa hivyo haikuwa ni wasia kwa Muadhi peke yake, ingawa sababu ilikuwa ni Muadhi. Ndugu zangu Waislamu, wanasema wanavyuoni, Muadh ibn Jabal alikuwa na umri 28 29, bado ni kijana mdogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomjenga kiakili, kihekima, kibusara, ilmu aliyombebesha kwenye kifua chake kwa umri wake ule wa 28 29, wanasema Muadh ibn Jabal alikuwa ni kijana amekomaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hana wasiwasi.
kwa kuwa nimemjenga na nimemwamini kabisa. Mahali popote Muadh akiniwakilisha, na imani kila kitu kitakuwa sawa na mambo yatakuwa shwari. Na ndipo ilipokuwa ataka kumtuma kwenda Yaman, ndugu zangu Waislamu, Muadh bin Jabal, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumtoa alimwambia maneno haya. Rawa al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Nisa'i wa ghayruhum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadi Muadh. Sikizeni kwa makini ndugu zangu Waislamu, hadithi imepokewa na Imamu Ahmad na Abu Dawud na Nisa'i na wengineo, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimshika Muadh mkono wake na kumwambia, ya Muadh, inni uhibbuka, wallahi inni la uhibbu. Muadh, nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nakupenda sana Muadh, moyo wangu wakupenda sana ewe Muadh. Sasa basi nakupa wasia ewe Muadh, nisikilize kwa makini sana. Jambo la kwanza, fala tad'anna fi duburi kulli salati an taqul, usiache Muadh, usiache kuwa ndiyo kaida yako na kawaida yako mwisho wa kila swala yako wewe, mambo matatu haya nakupatia, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni msaidizi kwako kwenye kuyatekeleza. Moja, Allahumma a'inni ala dhikrika. Chukua hii dua na umuombe Mola wako katika kila swala yako, kwenye kila mwisho wa swala yako. Muadh, na kuhusia na kupenda mimi na nakuhusia mambo haya, usiache kumuomba Mwenyezi Mungu mwisho wa kila swala yako kumwambia Allahumma a'inni ala dhikrika, ewe Mola wangu nisaidie kuwa ni msaidizi kwangu kutokamana na kukutaja wewe, kutokamana na dhikri yako, kutokamana na kukukumbuka wewe. Washukurika, jambo la pili, kutokamana na shukrani. Muombe Mola awe ni msaidizi kwako, uwe ni mja mwenye kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La pili. La tatu, wa husni ibadati. Muadh, muombe Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kukusaidia, akutilie mkono wake kwenye kufanya vyema na vizuri ibada zako. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa na Imam al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matatu haya aliyomuhusia Muadh ibn Jabal, wallahi ni msingi wa kufaulu kwa yoyote yule ambaye kwamba atakayeshikamana na mambo haya kutaka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ala dhikri, juu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya vema katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sote tunafahamu Qur'ani yetu, ahadith nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye haya yote tutayachambua moja moja baada ya nyingine, tuingie kwenye kitabu cha Mungu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuone umuhimu na fadhila ya mambo matatu haya, na ndipo tutajua why na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Muadh ibn Jabal kwa kumwambia usiache mwisho wa kila swala yako kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie ni mwenye kufanya vizuri kwenye ibada zake, kumshukuru yeye na kuwa ni mwenye mja ambaye kwamba utakayemkumbuka yeye daima. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala aanza kwenye maneno yake, kwenye kuhusia kwake, jambo la kukumbukwa yeye, jambo la kutajwa yeye alilihimiza sana ndani ya Qur'an. Sura inayoitwa Suratul Jumaa, mwisho mwisho, baada ya Mungu subhanahu wa ta'ala kutaja na kuelezea fadhila na ubora wa watu kwenye kukusanyika mahali kama hapa siku ya Ijumaa, mwisho alitaja nini? Alianza kwa kusema kwamba fa idha qudiyati sala, swala tu ya Ijumaa ikiisha, baada ya kukusanyikana kwenu hali hii, Na mkamaliza ya kufanya, fa idha qudiyatis salat, Ijumaa ikiisha swala ya Ijumaa, fantashiru fil ardh, tokeni, tawanyikeni, elekeeni, kila mmoja arudi atokako. Wabtaghu wa fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, na mkatafute fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema na mtajeni yeye tena sana, mtafaulu kwa kufanya hivyo. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika wasia aliyompatia Muadh, alimwambia nini? Muadh, usiache mwisho wa swala yako kumwambia Mola wako, Allahumma a'inni ala dhikrik. Muombe Mola wako akupe usaidizi juu wa ibada ya kumkumbuka yeye na kumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hamna ibada nyepesi na sahali kuliko ibada ya dhikri. Hamna ibada nyepesi na sahali kuliko ibada ya dhikri. Lakini ndugu zangu Waislamu, pasi na taufiki ya Mungu, wallahi hubadilika kuwa nzito na ya ajabu kiasi cha kwamba washindwa kama mwanadamu kuwa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kupitia ndimi yako, ulimi wako na kifua chako. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kukumbukwa yeye ni jambo ambalo kwamba amelihimiza sana. Ndipo kwenye aya nyingine akasema, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi waja wangu mliowema, enyi ambao kwamba mmeamini, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwa wingi, kumtaja sana. Na kila ukiangalia ndugu zangu Waislamu, kwenye jambo la dhikri, Mungu asema ataka kutajwa sana, ataka kutajwa kwa wingi. Lakini hebu kila mmoja ajiulize nafsi yake, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ni muoni zaidi na anajua zaidi, lakini ajiulize uhakika na ukweli wa nafsi yake kwenye utajo wake na Mungu ni mara ngapi kwa siku yeye wakaa faragha, ama anapotembea, ama ndiyo kawaida yake na hali yake, kila anapotembea yuwamkumbuka na kumtaja Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Illa man rahima rabbi, ni wachache isipokuwa wale waliorehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi wetu la kumtaja Mwenyezi Mungu, wewe kwenye kutembea kwako tukaa saa zote subhanallah, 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 ama alhamdulillah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, utakupa uzito gani? Si kitu ambacho kwamba ni mzigo umewekewa kwenye bega, kikikaa hapa kitakuvunja. Si jambo ambalo kwamba uko zako mahali ufanya kazi zako itakuwa ni tatizo kwako. Lakini nani mara ngapi leo ndugu zangu Waislamu, maneno midomo yetu sisi hutoa maneno ambayo kwamba yasiyo na faida kwetu, bali hutupeleka mpaka kwenye madhambi. Ni wingi sana. Ndipo nikawaambia hili la kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo lepesi sana, lakini pia hubadilika likawa zito, ndugu zangu Waislamu, kiasi cha kwamba Muislamu la kumkumbuka Mungu na la kumtaja Mungu huja ikawa ni jambo zito sana, ikakomeka tu kwenye kuswali kwake, kusujudu kwa kusema subhana rabbil ala, baada ya kutoka kwenye mlango hana tena dhikri mpaka baadaye. Ndipo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, mathalu alladhi yadhkuru rabba, mfano wa yule anayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhi la yadhkuru rabba, na yule ambaye kwamba hamtaji Mwenyezi Mungu. Mungu alipiga mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano wa vitu viwili, kamathali alhayy wal mayit, ni kama mfano wa mtu wa aliye hai na mtu aliyekufa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, usiache katika kila mwisho wa swala yako kumuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma a'inni ala dhikri wa shukrik wa husni ibadati. Tumeanza la kwanza la dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni na shukurani, ndugu zangu Waislamu, la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kwamba la kuonesha utu, la kiimani, la kuonesha wewe wakubali na waelewa na ni mtu mwenye kufahamu fadhila uliopewa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ndugu zangu Waislamu, sote tulio hapa na tusiokuwa hapa, Hakuna hata mmoja atasema mimi sina nilichofadhiliwa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe itakuwa ni jeuri tena usiyojifahamu. Sote tuna mengi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhili tena bure, ni sisi kwa kuleta shukurani, tena tukawa ni waja wachache sana wa kuleta shukurani. Na Mungu mwenyewe alitambua hilo kwa kusema wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache mno katika waja wangu wanaoleta shukurani na kunishukuru mimi. Ndugu zangu Waislamu, ni wa kumshukuru sana sisi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi aliyotufanyia na kwa mengi aliyotufanyia. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta natija gani kwa yule atakayekuwa ni mwenye kumshukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Wa idh ta'adhana rabbukum, na pindi alipotangaza Mola wenu, la in shakartum la azidannakum, mtakaponishukuru, bila shaka atakayenishukuru au mtakaponishukuru, basi nami la azidannakum, nitawazidishieni kutokamana na shukurani yangu. Kwa yoyote atakayenishukuru kwa kukumbuka ile neema niliyompatia na fadhila niliyompatia, na kwa chochote ambacho kwamba ameona kwamba hiki ni khairi na ni neema kwake, akaamua kushukuru, la azidannakum, bila shaka na mimi nami nitawazidishia. Ndugu zangu Waislamu, leo kwa afya tulionayo si haki wewe kuichezea, kubadilisha sisi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia afya zetu tukamkufuru Mungu. Na Mungu alitoa onyo kwa kusema wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkinikufuru kinyume chake mkaata kunishukuru mkaamua kunikufuru, adhabu yangu kali. Lakini sisi wanadamu kwa kuwa ni wachache wa shukurani, ndugu zangu Waislamu, wallahi billahi tallahi, hiyo afya tuliyopewa na Mungu kuibadilisha badala ya shukurani tukawa ni wenye kuikufuru, tukatumia kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio kufuru. Si lazima kufuru useme Mola ni asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kule kutoa kushukuru na kuitumia vibaya neema ya Mwenyezi Mungu, Waislamu tujue ndio kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na Aisha radhiyallahu anha atueleza kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisimama usiku kwa kuswali mpaka kiasi cha kwamba miguu yake yavimba na kufura. Na Aisha yomsikitikia na kumwambia, ya Rasulullah, lima, kitu gani kinachokupelekea wewe kufanya hayo yote? Waqad ghafara Allah au waqad ghufira laka ma qaddam wama taakhar, na Mungu ashakusamehe wewe yaliyotangulia kwako na yale ambayo kwamba Mungu ashachelewesha. Mbona wa hali ya kisampuli namna hiyo wewe? Mungu ashakusamehe yaliyopita na atakayokuja. Angalia jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni kiumbe anayejua fadhila ni nini, anayefahamu shukurani ni nini. Jawabu lilikuwa moja tu, amwambia Aisha, afala akunu abdan shakura, kwa kuwa Mungu amenisamehe, kwa kuwa Mungu amenifadhili kwa mengi, kwa kuwa Mungu ashanipatia akili na kile, basi na mimi ndio nijiachilie miguu hivi hivi tu. Alisema afala akunu abdan shakura, basi siwi ni mja wa kuleta shukurani. Shukurani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aona kwamba ni kule, yani imefikia hadhi ya kusimama usiku kucha kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ona imefikia kikomo cha shukurani yake. Ndugu zangu Waislamu, sisi licha ya kuswali kama tulivyofunzwa, wewe ukipata neema wewe shukuru kwa kusujudu tu rakaa mbili. Licha ya hapo hata kusema alhamdulillah sisi hatusemi. Ni ukweli ni urongo? Ni mara ngapi wewe hula ukashiba? Hiyo ni neema Mungu akupa, lakini kutamka alhamdulillah alladhi at'amani wa sakani wa ja'alani minal muslimin, hilo pia haliwezekani. Kuja ukautengua ukalitandika bonge la mvi kisha kinyaa, hata habari huna. Ni kweli si kweli? Kusema tu alhamdulillah, umekula na mpaka umeshiba, mambo yakawa sawa, kitumbo kimefura, badala nga kusema alhamdulillah, chini ya uchache ni mtu kusema alhamdulillah. Twashindwa pia na hilo. Tutaweza kuswali usiku ama kusimama kuswali rakaa mbili kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu? Wa qalilun min ibadi yashkurun, Mungu wenyewe alisema ni wachache sana katika waja wangu wenye kufanya nini? Wenye kuleta shukrani. Ndugu zangu Waislamu, la shukrani hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh, Allahumma a'inni ala dhikri wa shukrika. La pili hilo la shukrani, Kuwa ni mwenye kumwomba Mungu akupe usaidizi kwenye kushukuru. Wa husni ibadatika, la tatu, na kufanya vyema katika ibada yako. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba man amila salihan, yoyote yule ambaye kwamba atakayetenda mema, min dhakarin au untha, katika mwanaume au mwanamke, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, bila shaka ni uhakika juu ya hilo tutampatia maisha mazuri kabisa, maisha safi, maisha yenye kupendeza na yenye kuridhia. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa malipo yao kutokamana na uzuri wa kutenda kwao kwenye yale walikuwa wakiyatenda. Na mmoja katika Muislamu anayetakiwa kufanya vizuri katika matendo yake ni kufanya vyema katika ibada ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala asema yoyote, man amila salihan min dhakarin au untha, atakayefanya wema, atakayetenda yaliyo mazuri katika mwanamume au mwanamke, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyo bila shaka tutampatia maisha mazuri. Wala najziyannahum, na tutawalipa wanaofanya hivyo ajrahum, malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa wema waliokuwa wakiufanya. Ndugu zangu Waislamu, katika matendo mazuri mtu kufanya leo vizuri ni kutengeza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi tunaokuja kuswali twende tu tukatekeleze jukumu, nami kwa kuwa nionekane nimeingia msikitini? Na ukweli na hao ndipo utaona hata kwenye Ijumaa zetu, Ijumaa kwa jawa, njoo kwenye swala nyingine ya alasiri na nyingine ama isiyokuwa Ijumaa, Waislamu ni wachache. Hii ni kuonyesha wazi ya kwamba hata kwenye ibada zetu sisi twaswali tu kwa kuwa ni ada, ni mazoea, nisipokwenda nitaonekana sikuswali. Hatuko serious, hatufanyi inavyotakikana ndugu zangu Waislamu, na sivyo hivyo ni wa kufanya vizuri, ndipo kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakaporudi Waislamu tukayakute yaliyo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, mal ihsan, ihsani ni nini? Ihsani maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu alilolitoa, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa humuoni basi elewa kwamba yeye yuwakutazama. Hiyo ndiyo maana ihsani. Kwenye kipembe chochote utakapokuwa kwenye ulimwengu na mahali popote pale utakapokuwa kwenye maisha yako, elewa ya kwamba kufanya ibada kwako kufanya kwa kuwa ni ibada ya Mwenyezi Mungu na Mungu yuanitazama. Tupeleke tu kwenye kazi za kibinadamu, wacha kazi nini kwenye upande wa Mungu, tuweke kando upande wa Mungu. Leo kwenye kazi ya yoyote ile, angalia picha ilivyo safi kabisa. Mtu lau bosi wake atakuwa hapo au mwenye kazi aliyompatia kazi yuko hapo yuamtazama, ataifanya vipi ile kazi? Darandara haifanyi darandara, wala ndivyo sivyo, ataifanya kivizuri kabisa. Kwa nini? Kwa kuwajua wazi, nisipofanya hapa inavyotakikana, kazi safi inayoeleweka na inayofahamika, bila shaka mimi nitaonekana si mtu wa maana. Ataifanya kivizuri kabisa kwa kuwajua wazi hapa bosi yule yuanitazama. Sasa vipi? Na huo ni upande wa kidunia. Je, kwa Mola aliyotuambia sisi swalini, twende nikawalipe kule, fanyeni hivi, fanyeni na hivi katika ibada zangu, nende nikawalipe kule yaliyo mazuri, ni aula zaidi. Ndugu zangu Waislamu, chochote unachokifanya katika ibada ya Mwenyezi Mungu, fanya kwamba Mungu yuaniona na ninatekeleza ibada yake hii, ili naye kesho siku ya Kiyama aende akakuangalia kwa jicho la huruma na akakulipa yaliyo mazuri, kama alivyosema mwenyewe, falanuhiyannahu hayatan tayyiban wala tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Muadh mambo matatu haya: usiache, usiache Muadh, mwisho wa kila swala yako kumuomba Mola wako, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Waislamu, tusiacheni hilo. Kama ulikuwa hujui, kuanzia leo, baada ya kila swala pokea wasia wa Muadh, iwe pia kwako Mtume amekwambia kwa kusema, ewe Mola, nipe usaidizi juu ya kufanya vyema katika ibada yangu, kukushukuru wewe na kutaja wewe kila wakati. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ni mafunzo gani tunayoyapata katika hadithi hii? Hakika mafunzo ni mengi tunayoyapata kwenye hadithi hii. Baadhi ya mafunzo tunayoyapata ndugu zangu Waislamu katika hadithi hii, tumeona namna tukio lilivyokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwatembea kwenye pamoja na Muadh bin Jabal, nini alichompatia? Hii ni funzo. Nafikiri juma zilizopita fulani hivi nilizungumzia katika mimbari hii wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abdullah ibn Abbas alipomuhusia kuhusiana na kumhifadhi Mwenyezi Mungu na Mungu atamuhifadhi. Na hapa twaona wasia mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu. Twasoma nini hapa? Hii ni kuonyesha ndugu zangu Waislamu namna gani watu watakavyo, yani watakiwa hususan Waislamu kwenye kumuiga kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mtu hatangamani kwamba ni watu wazima peke yake, kwenye kulea, kwenye kuelekeza na kwenye kufundisha, hata kwenye vijana na wabarobaro na wale ambao kwamba walikuwa chini na umri yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ametumwa kwa umma wake wote, hakusubiria kwamba huyu mpaka awe ameoa, huyu ni mtu mzima, huyu hivi. Muadh alikuwa ni miaka 28 na Mtume sallallahu alaihi wasallam asemekana ilikuwa ni mwisho wa maisha yake, takriban mwaka wa 10 wa Hijra. Mtume tena ndio yuamalizikiwa na maisha yake, amwambia Muadh wasia huu kwa kuwa muombe Mwenyezi Mungu kila wakati akuwezeshe kwenye kumshukuru, kumtaja na kumtaja yeye kila wakati. Na angalia ndugu zangu Waislamu, hakuweka kwamba hili litakwenda kwa kualikwa mtu mzima peke yake. Aliamua kumweka Muadh chini na kumweleza hivi na hivi na hivi. Na ndipo hata wewe kama baba ndani ya nyumba, kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam popote pale, isiishie kwamba eti dawa ni kwa msikitini peke yake. Leo mara nyingi mambo tunayozungumza sisi mingi sana haihusiani na dini. Taambiwa dini, mambo ya dini msikitini kule Ijumaa nini, kwa mashehe, kwa wanaovaa kanzu na kofia. Tukitoka kule nje zetu za Manchester, Arsenal, Chelsea, Burnley na wengineo, mambo ya dini haya tuyataki. Hivi utakosa nini kwa kumwambia tu mwenzako, mwatembea pamoja ukamkumbusha kuhusiana na dini yako? Ndugu yangu Muislamu, kuna swala tano muhimu hizi, usikose kwenye maisha yako, usiache wewe swala tano kwenye maisha yako. Ukiswali swala tano upata radhi za Mungu, Mungu atakusamehe madhambi yako. Na kesho kuna pepo. Tukifa sisi si maiti tu kama ng'ombe na nani, tutakwisha, tutakwenda kuhesabiwa. Swala ndio utakayokwenda kuokoa. Ushampeleka mwenzako na umempatia wasia, si lazima upande kwenye mimbar na nini. Yote haya ni kuonyesha sisi namna gani tutakavyo tuwe kwenye kuishi kwetu, daima tukumbushane, tuelimishane. Lingine ndugu zangu Waislamu, tunayopata kwenye mafunzo ni uhusiano wa mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Angalia, Mtume ampa mambo matatu ya msingi sana, akimwambia usiache Muadh kumwomba Mola wako kwa kukufanyishia vizuri kwenye ibada yako na kwenye dhikri yako na kwenye kumshukuru yeye. Haya ni mambo mengine matatu ya msingi sana ya muhimu ndugu zangu Waislamu, yenye kumpa mwanadamu mafanikio ya kwenye maisha yake haya na maisha ya milele ndio kwamba ni akhera, ndugu zangu Waislamu. Na mengi na mengi na mengi, wakati hautotosha lau tutaamua kuyachambua yote haya, lakini ndugu zangu Waislamu, tutosheke kwa haya na tuelewe, iwe ni funzo kwetu sisi na iwe ni elimu kwetu sisi, kwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal kwa kumwambia usiache Muadh, mwisho wa kila swala yako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo matatu hayo. Dhakirkum bisalati wassalam ala rasulillah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur ikhwana al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salat.